Sasa tunaposema utulivu, unaweza ukawa una ideas nzuri nyingi, lakini hebu zirudishe kule ndani, zimeza. Kwangu nilimeza juu sana, lakini kwa Mungu nilikuwa nimefeli. Kwa Mungu nilikuwa nimeshafeli. Maanake zitakupandisha hizo ideas za kufikisha mahali wakati unafikiri ndio sasa uko mahali sasa ushakutana tambarare, sasa unaanza kutembea unavyofikiria wewe sawa sawa, ndio unakuta hujaanza safari. Unashangaa vyote vinakusanywa vinawekwa. Ukitaka kwenda hivi unaona kumefungwa. Ukitaka kwenda hivi unaona kumefungwa. Ukitaka kwenda hivi unaona kumefungwa. Ukitaka kwenda hivi kumefungwa. Kumekuwaje? Na mimi nishakuwa hivi na hivi na hivi. Ndio hapo unakuja kugundua kwamba kuna wakati nilikuwa sina utulivu, na nilipokosa ule utulivu sikuwa na uwezo wa kudhibiti yale ambayo yananisababishia hasara. Sasa kudhibiti hisia zangu. Kwa hiyo badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu nikaendeshwa na hisia. Kile hisia inataka naona hiyo pa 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 pa. Tena hizo zina mahesabu ya haraka na majibu unayaona haraka. Kwa hiyo unaposhindwa kudhibiti hisia katika hali zote, maana tukisema katika hali zote ni kwenye utumishi, kwenye maisha yako, kwenye kila kitu iweze kufanyika. Hayo ni maisha ambayo nimekuja kuyaona ni mazuri, alafu amani, yaani kuna hali fulani unakuwa nayo nzuri sana, ndio nikagundua wokovu ni nini. Sasa maisha hayo, utulivu ni jambo la kwanza. Andika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 11. Anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, amani, upendo, saburi na upole. Na upole. Ukija mstari wa 10 nyuma anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kile ambacho ulifikiri ya kwamba kinaenda vizuri, hey, fanya hivi, fanya hivi, tapata hela, tafanya hivi, tafika pale. Unakuta mwisho kile ulichofikiria ya kwamba ndio kitakupa furaha, kitakupa amani ile ambayo Yesu alisema mjifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mnyenyekevu, alafu mtapata raha. Unategemea raha, unakutana na maumivu. Unakuta unaanza kuchomwa, yani hiki ni nini hii tena? Kwa nini nilijiingiza kwenye ndoa hii? Kwa nini nilijiingiza kwenye kazi hii? Kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nilifanya hivi? Maumivu haya, kwa sababu sasa ni ule mkuki unaanza kuchoma ndani. Ndio anasema ninyi watu wa Mungu mjiepushe na mambo hayo, muyakimbie. Muyakimbie. Mkafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Ili sasa katika haya ndio uweze sasa kupata ule utulivu wa moyo na kutulia kusubiri. Unajua, ngoja nikwambie, mwili ukiwa bado unahangaika, umebeba tamaa ya vitu vya duniani, huwezi kupata utulivu. Huwezi. Mimi ni shahidi, huwezi. Wakati mwili wangu ulikuwa bado unaona hiki kinaweza kufanyika hivi na hivi, yote ilikuwa ni ili nipate pesa, nifanye hivi na hivi, ili nifanikiwe hivi, nifanye hivi. Yaani yote hiyo ilikuwa inalenga tu huko. Ikajikuta ya kwamba uko kwenye mahangaiko mengi. Lakini nilipohama sasa huko, ndio hiyo naosema kwamba nafika mahali unaanza kujishtukizia kama vile mimi nimepitiliza ama ni mbona kama vile najiona mjinga fulani. Maana unaona kama vile sielewi tena kinachoendelea ni nini huku duniani. Kwamba unakuwa kumbe ndivyo inavyotakiwa, umeondolewa kwenye ramani ya dunia. Ila ukiniuliza yanayoendelea huko kwa upande wa Mungu, we nitakueleza hata kama nimefunga macho. Nitakueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndio ramani yangu inasoma huko sasa. Na kama ramani inasoma huko, ndio yale yaliyokuwa yamekusudiwa ya huko ndio sasa yako live kwangu, yanakuwa na access ya kunifikia. Wakati niko huku hayo yamefungwa, hayawezi kunifikia. Kwa hiyo ili niweze kuyapata yale ambayo ndio mimi nayaona, Ina maana nitumie namna ya ulimwengu kuyapata. Sasa kwa sisemi watu wasifanye kazi, lakini ninapokuwa sasa nimehama katika huo mfumo, mtindo, nimesema mtindo, mfumo, muundo, kuhama kwenye hiyo, unashangaa hata kama ni kazi, unaona kama kuna milango iko wazi, lakini huko hata kama ni kazi bado unaona kuna mbinde nyingi, sijui wanakuroga, sijui wanafanya nini, sijui eti watu mmeokoka, alafu kwenye sehemu zenu za kazi unasema jamani, hapa kwetu kuna wachawi wengi wanaturoga, wanarogana, hata mimi wananionea wivu. Wewe unatoka wapi huko? Huo ulimwengu huo unatafuta nini huko? Kwa watu wanaorogana, kwa sababu wewe una Yesu wako. Wakitupa mishale yao, kwanza uhitaji hata kumjua hata huyu anayeroga ni nani. Maana yake kwanza haikuhusu wewe, endelea na maisha yako, endelea na kazi, ili mradi unachunga saiti yako, uiponye nafsi yako na haki. Kwa unapokaa katika ule utulivu wa Mungu, unafanya kazi yako vizuri kwenye kanuni za Mungu, upo kazi unafanya kwa uaminifu, hauna hila, hauna kitu chochote. Wataroga, mwisho watasema wewe mchawi. Bana, mwisho watasema wewe ndio mchawi. Kwa nini? Kwa sababu wamekuroga wakashindwa. Sisi tumeokoka, lakini kwa sababu sisi tumepoteza utulivu, ndio maana unakuta tunahangaika hata yale ambayo wanaoyafanya wale watu kwa ajili yetu. Sasa inakuwa sisi manake tuko kwenye ulimwengu huo huo. Ukishatoka huko yatakufikia kama hivi. Mungu utakishangaa tu anamweka mtu anakuwa shahidi katikati yao, ama anakamata kinywa cha huyo mtu, atasema bila yeye kujua, atatamka, atakiri vitu fulani fulani ambavyo vinahusiana na mambo ambayo ni mabaya. So kitu ambacho tunatakiwa kutunza hapo ni nini? Chunga tu nafsi yako uiponye kwa kufata zile kanuni. Sasa umeona, kwa kufata zile kanuni. Watu achana nao, au duniani achana nao. Yaani uwe na shughuli zako. Kwa hiyo utulivu ndio unakuwa na uwezo wa kudhibiti hisia. Hisia zako zikishadhibitiwa, utakaa na Yuda kama Yesu alivyoishi na Yuda, akimjua yule ni nani, akijua atamsaliti, akijua nini kinaenda kutokea, lakini alikaa naye kimya na akusema kitu mpaka lile alilokuwa limekusudiwa likatimia. Wewe unafikiri kama ni wewe leo, alafu kisha uko katika ulimwengu huo kwa sura ambazo tunakuwa nazo, alafu unajua kabisa kwamba huyu anafanya vibaya. Mkikaa wewe mwenyewe unaanza kutupa vijembe vya maneno, yaani vya kumuonyesha kwamba kama vile aone kama vile, yaani kama vile unamjulisha kitu fulani, kumjulisha kwamba hivi watafanya wengine. Kuna wengine washapangwa kufanya. Yaani unatoa majibu ambayo hayana maana. Lakini Yesu alikaa na yule mtu hivi na akampa na mkoba wa pesa ili akae karibu na yeye zaidi. Lakini akijua ni nini kinaenda kufanyika. Sasa kwa nini? Kwa sababu Yesu alishughulika na kazi iliyomleta. Kwa yeye alibakia kwenye kile ambacho kinamhusu. Hiki kingine alijua akimhusu kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa kutekeleza hayo utakapofika, ufalme wa shetani utapewa nguvu na Mungu. Kwa yeye hata akifanya nini hana uwezo wa kuudhibiti. Ndio maana alipoenda kuomba alijaribu sana kuzuia, lakini akakuta anapoteza muda. Ndio akasema basi kama mapenzi yako yatimizwe. Hana uwezo, yani huna uwezo wa kudhibiti ufalme wa shetani, ila una uwezo wa kudhibiti nafsi yako, ufalme wa shetani usikufikia. Nafikiri hiyo lugha hujaelewa. Kanisa leo lina maombi mengi sana ya vita. Mimi sijasema tusipigane. Hata hapa tunambonda shetani. Ikifika wakati wa kubonda tunambonda. Lakini kama hayo ndiyo maombi yako, na mimi kuna watu nimewaona hapa ndio maombi yenu. Yaani hamna maombi nyinyi, kazi yenu ni shetani shetani, kwa sababu uko na yeye kwenye ufalme huu. Kuna watu siwaoni wakiabudu, siwasikii wakiabudu. Maombi yao ni hayo. Hiyo ni dalili ya kwamba uko na yeye kwenye ufalme. Kumbe wewe kama wewe ulishahama huko, uko huku kwa Mungu, shughuli yako wewe ni wewe na nani? Simu nijibu kanisa. Na Mungu huyo ambaye ndio niko kwenye ufalme wake. Asubuhi ukiamka una shetani. Saa 4 sio saa ngapi ukiamka una shetani. Ukiona mtu anapita uko na shetani. Ukiona mtu azini uko na shetani. Ukiona nini uko na shetani. Uko na shetani. Uko wapi wewe? Si uko huko? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kama huwezi kumkumbuka muumba wako, manake yuko mbali. Huyo Kumbuka kila saa ndio yuko hapo karibu na wewe. Anakuzunguka hapo, anakuzunguka, anakuzunguka. Sasa huku ni ukuaji wa kiroho. Sisemi kwamba maombi ya vita asifanye, tunayafanya na mimi nayafanya. Nikigundua kwamba hapa kuna mkono wa shetani, anaelewa ama haelewi, ataachia tu. Lakini sina nafasi ya kumtafuta kwenye kona zake, kwa sababu siishi huko mimi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ehe, kama shetani anaishi Manzese na wewe unaishi Oysterbay, alafu kila siku unapanda gari asubuhi unakuja Manzese kumtafuta shetani, wewe ndio una akili. Una akili. Kule Oysterbay nimewekewa kila kitu. Kila kitu nitakuwa nacho pale. Hivi kwa nini si enjoy kile ambacho nimewekewa hapo unakiacha? Wewe kila shetani mwenyewe saa nyingine hata unakuta hayupo katika hicho unachopiga naye kelele. Lakini kwa sababu uko hapo na wewe unamjua yeye, ndio maana unashughulika na yeye. Yule ambaye sasa maana unafikiri yeye ndio ameshikilia. Hajashikilia, ni wewe ndio uko kwake. Hama huko ndio utajua kama anashikilia kama hashikilia. Ukisha hama huko, ukahamia kwa Mungu wako, ukaconcentrate na Mungu wako, ndio utaelewa ninachofundisha ni kitu gani. Utulivu utakuwepo. Ule utulivu utakupa wewe uwezo wa kuidhibiti nafsi yako dhidi ya hayo mahangaiko ambayo ulizoea. Kwa hiyo sasa ukishakaa huku ndipo utaanza kuona ile temperature inaanza kushuka. Amani ya Kristo inaanza kuumbika. Amani ya Kristo ipo na iko hai, lakini haikai na watu waliookoka, kwa sababu hawako kwenye eneo ambalo amani hiyo inafanya kazi. Wewe kila siku kwa vichochoroni unamtafuta shetani, kuna amani huko? Uliona wapi nchi inayopigana kila siku wakaishi vizuri? Uliona? Hakuna. Ndio maana kila siku unaomba msaada. Mungu akubariki mwalimu wa asubuhi. Kila siku huna maombi mengine ni kuomba msaada, Mungu akusaidie, kwa sababu uko kwenye eneo la vita. Uko mahali ambapo kila saa kuna uharibifu unaofanyika. Hama huko, urudi huku, ukae na Bwana, uone yale ambayo ameyaweka kwa ajili yako. Ninakueleza utafika mahali. Yaani unafika mahali ukikaa na yeye unaona kuna sura fulani inaanza kujitokeza. Namwambia Bwana, mimi sijui hiki, ila wewe unajua. Ukiweza kudhibiti upande wako, umepata jinsi ya kuzuia kule. Kukimbizana na shetani kila saa haina maana unamuweza. Na hizo ni dalili za kushindwa. Dalili za ushindi ni kuhama huko, alafu mwache afanye biashara zake kama anaweza. Kama anaweza kushindana na yeye huyo ambaye wewe uko naye. Lakini uwe na uhakika kwamba unaye huyo. Kama huna uhakika kwamba unaye, ina maana atakufiksi vizuri. Usijaribu hilo kama haujakaa vizuri na Bwana. Kwa maana yake ndio nasema nini? Tushughulike na nafsi zetu, tuponye nafsi zetu, tukae vizuri. Tumekuwa watu wa kulia sasa. Kuna wakati Bwana alisemaga na sisi pia kuhusiana na nini? Tumepoteza ujasiri. Tunajisikia tuna hatia. Kila saa unafikiri una hatia. Unafikiri nani anakuweka kwenye hatia? Ni shetani ndio anakuweka kwenye hatia. Ni yeye ndio anayekuweka kwenye hatia kwa sababu ya kukuchelewesha. Kila siku unajiona kwamba wewe hufai. Kila siku unajiona kwamba una makosa. Kila siku unajiona sio mimi. Kila siku unajiona kwamba sasa ingekuwa. Kila siku unajiona kwamba sasa. Bwana ameshasema jifunze kutoka kwake. Ni kitu gani ambacho ulishindwa kujifunza hata hiyo furaha aliyoizungumza na amani ikakosekana? Hapo ndio mahali mimi niliokoka pa kupatafuta sasa, ndio nipafanyie kazi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Nipafanyie kazi. Ni nini nilichoshindwa kujifunza kwako Bwana? Naomba unifundishe kupitia Roho yako Mtakatifu. Ni wapi palipo pagumu kwangu mimi kuelewa? Unisaidie Roho Mtakatifu. Jamani, mimi ni shahidi, nimemwona Bwana akifanya haya. Namuona akiyafanya. Yaani unakuja kukuta wokovu ni maisha alafu yenye mwendo ambao mlaini mrahisi. Unagusa tu, ukisema unaona, unasema sasa hii mbona sasa hii imekaa hivi, mimi sielewi. Alafu nikishasema sielewi najiondoa hapo kabisa kiufahamu, kimwili. Maana yake sitaki ichukue nafasi. Kwa hiyo naondoka hapo. Naingia kwenye mambo mengine, naendelea na mambo mengine, hicho nimekisahau. Unashangaa siku na saa usiodhani. Unashangaa, yaani hiyo siku na saa usiodhani ni kabla ya jambo hilo ku expire. Kwa maana yake wakati ule ule jambo hilo linalotakiwa kutendeka, yeye hujitokeza. Kwa hiyo anajitokeza, unaona anatengeneza njia Mpaka unafika mahali nasema Bwana nakushukuru katika hili. Unajua tumekuja kugundua kwamba wewe, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Rejea. Kwa nini kanisa halina kushukuru? Sifundishi mambo ya kufundisha asubuhi. Kwa nini kanisa halina kushukuru? Kwa sababu halijakutana na uwezo wa Mungu kiutendaji. Kwa sura hii ninayosema, unapoanza kukutana na utendaji huu, kila siku una neno la kushukuru kwako. Kila siku una neno la kushukuru. Sasa tunakuwa na vitu specific vya kushukuru kwa sababu ya kuangalia ni nini ambacho kimefanyika. Lakini kila kitu, yani mimi unakuta zingine hata ni simu tu. Sasa nimepita huku na sasa ni simu iko wapi? Mimi sielewi. Nasema weka hapo hapo. Nitakukuta tu. Roho Mungu utanionyesha hiyo simu iko wapi. Mimi naenda kuendelea na kazi zangu. Unashangaa, unakuja, unasikia tu ndani yako, hebu fungua ile kabati. Kama vile nataka kucheki kitu, nakuta simu imekaa. Nikichukua simu nasema Roho Mtakatifu asante kwa kunionyesha. Sijamshukuru. Kila siku utakuwa na neno la shukrani kwake. Lakini hatuna, ndio maana kila siku tuna Mungu hujafanya hiki, Mungu fanya hiki, Mungu ni... Kwa nini? Kwa sababu hatuko katika ile system ambayo ndio itatupa sisi kuwa washukuru, wenye kushukuru. Utulivu ukiwa ndani, nitakuwa mtu wa kushukuru. La pili, hekima. Hekima. Kanuni ya pili ni kuwa na hekima. Hatutaweza kuyaishi ama kupokea yale yaliyokusudiwa na sisi katika huo utulivu, ni mpaka pale hekima ya Mungu itakapoumbika ndani yangu. Maana hekima ya Mungu ndio itakaoniongoza na kuniendesha namna gani ya kufanya sasa kulingana na mwendo anaokwenda nao Roho Mtakatifu katika yale yanayotakiwa kufanyika. Kwa hiyo nitajikuta kwamba ninakwenda, yani unajikuta hii kitu sijui nitaielezaje kwamba inafanyaje kazi. Kwa mfano, Bwana anaweza akasema nataka ufanye hivi na hivi, alafu mi sijui kwa nini anasema nifanye hivyo na sijui nitafanya vipi, lakini mimi napokea, alafu nasubiri hekima yake sasa. Kwa sababu ile hatua ya kwanza ni moyo kukubali. Moyo unapokubali, hekima inaachiliwa. Inaachiliwa ya kuniwezesha mimi kufanya, si kufanya tu, bali kufanya kwa namna ilivyokusudiwa. Kuna kufanya, kutekeleza, kutenda, na kuna kutenda kama ilivyotakiwa. Kuna kutenda ama kufanya, lakini kuna kutenda kama ilivyotakiwa. Sasa kawaida tunatenda tu. Ndio maana tulifika mahali sisi kanisa la Mungu tukaenda kukusanya kuzimu yote tukaileta kanisani. System zote za kuzimu tukazileta kanisani. Miziki ya kuzimu tukaleta kanisani, kwa sababu hatukusubiri hekima ya Mungu. Hatukutaka kujifunza kutoka kwake. Tulipojua tu kwamba tunatakiwa kuabudu, tukakusanya system kila mahali tukaleta kanisani. Na kwenye maisha yetu kila kitu tukaona kinafaa. Hatukuisubiri hekima ya Mungu. Na ilipofika hapo hekima ya Mungu tukawa tumeifungia mlango. Hekima ya Mungu kisha ifungia mlango, ni kweli utafanya, lakini hautafanya kitu sahihi kile unachotakiwa kufanya. Kuna gharama kubwa sana. Mimi ni shahidi katika hili. Nilifanyaga mengi, lakini nilikuja kugundua mwisho ya kwamba sikufanya kwa usahihi. Lakini nilikuwa nafanya, na katika ulimwengu wa damu na nyama nilionekana nafanya, na watu wakaona nafanya sana, tena kwa bidii kubwa, lakini mbele zake Mungu, kwa sababu niliipoteza na sikuipata hekima yake ili iniongoze, inisaidie, inijulishe, inifafanulie, inielekeze namna gani ya kufanya, nikajikuta napotea. Kwa hiyo nikafanya kazi kwenye kazi ya Mungu, nikafanya sana, na Mungu aseme anakuacha tu unaenda. Jenga huo mnara wako mpaka ufike mahali ndo aangalie aseme kwamba huyu atafika mahali pagumu pa yeye kubadilika. Kwa hiyo wacha nimuwahi hapa. Ndio anabomoa ule mnara. Akisha ubomoa anaanza upya na wewe. Hekima yake inaanza kutembea na wewe. Kwa hiyo Hekima inatakiwa iwe na mimi, na tukizungumza hekima tunamzungumza Yesu Kristo, ndiyo hekima. Na tukimzungumza Yesu Kristo tunazungumza habari za Roho wake ambaye alisema haina budi mimi kuondoka, ili huyo Roho sasa aweze kuachiliwa kwenu. Afanye nini ili aweze kuwafundisha? Afanye nini ili aweze kuwaongoza? Afanye nini ili aweze kuwasaidia? Afanye nini ili aweze kuwashauri? Afanye nini awafariji hata pale mahali ambapo utaangalia useme nani apite hapo, yeye atakuwepo kama faraja, atakupitisha. Lakini pia atujulishe haki yetu ni ipi, atujulishe habari za dhambi, atujulishe habari za hukumu, atuelekeze namna gani ya kuweza kukaa. Sasa hiyo ni hekima sasa ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Sasa wakati mimi nimepoteza utulivu, naendeshwa na hisia kwa sababu nimeshindwa kudhibiti, hekima ya Mungu haiwezi kuwepo kufanya kazi ama kunionyesha. Matokeo yake ndio unakuta tunaenda astray, tunapotea, tunafika mahali pagumu, kule mahali ambapo na mimi nilifikaga. Alafu ndio unafika mahali unaanza kuangalia, unasema huku ni wapi tena, mbona sasa sielewi, nilifikiri kwamba ndo naenda, mbona sasa sioni tena mwendo? Ndio naambiwa kwamba umeharibu, rudi. Kumbe hekima ilikuwepo, ni mimi nilishika njia tofauti. Kwa hiyo hekima haiwezi kwenda na mimi kwenye njia zangu. Hekima inaenda na mimi kwenye njia zake Mungu. Kwa hiyo mimi ninapoanza kupita kwenye njia za Mungu, ndio hekima ya Mungu inaanza kwenda na mimi. Leo utasikia mtu anakwambia Mungu ameniambia hivi, kesho anakwambia Mungu amesema hivi, tofauti na kile alichosema. Sasa mimi nasema kwamba mtu asije kuniambia habari ya Mungu alisema, Mungu alifanya, kwa sababu watu wengi wanasikia hisia zao, wanasema ni Mungu amesema. Umekaa kwenye njia ya Mungu? Leo unasema hivi, kesho unasema hivi, leo unasema hivi, kesho unasema hivi.